Basi mshikaji leo anajikuta anapelekwa kwenye gereza lenye ulinzi mkali kinoma, unaambiwa. Na huyu mshikaji jina lake anaitwa Tega, lakini Tega akiwa gerezani anakuja kuambiwa eti kamuua mkewe, na huyu mkewe anaitwa Fola. Wakati Fola na Tega walikuwa wanapendana kinoma, kumbe Fola kamtengenezea msara mshikaji Tega ili Tega aende gerezani. Halafu mke wake Fola anakuja kuwa kwenye mahusiano na rafiki yake mkubwa kinoma na Tega, na huyu mshikaji anaitwa Tunde. Basi Tega akiwa gerezani na Tega anausoma mchezo mzima, na sasa anatoroka gerezani kuja kulipiza kisasi. Basi Tega anatoroka gerezani akiwa na mfungwa mwenzie na wamevurugwa kinoma, unaambiwa wanakuja kulipiza kisasi. Mimi naitwa Roboti na hii inaitwa Robotingwa TV. Basi usisahau kulike video, usisahau kusubscribe channel na usisahau kutauni on notification ili uwe wa kwanza kutazama recap mpya kila siku. Big up the big time pia kwa wanangu wote wanaoitazama na kuisikiliza kutoka United States of American. Lakini pia dondosha umbea wako, changia hii topic ya leo, dondosha komenti yako. Eti ukitaka kupika samaki ukishatia dagaa, je, ni nini ambacho kinafuata kutia? Dondosha komenti yako. Lakini pia unaweza kutuma ujumbe wa sauti kupitia WhatsApp na vyote vitasikika na vitaonekana live on your big screen kwenye next recap. Na turudi kwenye filamu. Basi filamu inaanza, huyu mshikaji anaitwa Tega. Basi mshikaji anapelekwa kwenye gereza lina ulinzi mkali kinoma, unaambiwa. Yani ili gereza hata sisimizi hapati upenyo wa kutoroka. Basi unaambiwa wafungwa wanashangilia tu, wanasema mboga imeingia. Lakini mshikaji anaumia kinoma, unaambiwa, kwa sababu hajui kosa ambalo limemleta gerezani. Basi mshikaji anakumbuka maisha yake ya nyuma. Basi mshikaji Tega anakumbuka yeye alikuwa ni mwana fulani hivi, yani poa kiroho safi, na huyu mwana alikuwa ananoma na mtu. Basi mwana anakumbuka yeye alikuwa ana demu kabisa na watu walikuwa hawamkubali sana, lakini Tega anasema alikuwa na mwanae mmoja. Basi huyu mwana alikuwa ni mwana wa karibu kinoma, yani huyu mwana ilikuwa ni damu yangu mwanangu, na huyu mwana jina lake anaitwa Tunde. Basi wana walikuwa wameshibana kinoma, unaambiwa. Basi Tunde pamoja na Tega walikuwa wanasoma masuala ya sayansi ya kompyuta, yani mambo ya IT mzee baba. Basi baadaye Tega akaja kuipata hii pisi moja. Hii pisi ilikuwa inamkubali kinoma mwenetu Tega. Basi Tunde yeye akawa anatazama tu jinsi ambavyo mwanae Tega anapendwa na hii pisi, na hii pisi inaitwa Fola. Basi ikawa inamkubali kinoma mwenetu. Basi Tega pamoja na Tunde walikuwa karibu kinoma, unaambiwa. Yani hao wawili, mmoja akiumwa mmoja anamsaidia. Basi wana wakawa karibu kinoma, unaambiwa, yani kama koti chafu na kunguni. Basi mwana Tunde akawa anapanga siku moja akishamaliza chuo ataenda kufungua kampuni ya IT. Wana wakaendelea kuwa karibu hadi sio poa, na baadaye wakafanikisha kuhitimu chuo. Haya, tukutane kitani mzee baba. Basi wakawa wanaagana na Tunde, yeye alikuwa ni wakishua kinoma, wazazi wake wakaja kumbeba na mkoko, na mshikaji Tega yeye akaingia mtani kufosi. Basi baada ya miaka mingi baadaye, mshikaji Tega anakuja kufungua bonge moja la kampuni ya IT ya kutengeneza application za kompyuta pamoja na application za simu, na hii kampuni ya Tega ilikuwa inaitwa TG IT Solution. Basi mshikaji Tega akawa amejipata kinoma na ana bonge moja la mkampuni. Basi akapigwa simu na mwanae Tunde wa kishua. Wazazi wake na Tunde walipoteza maisha kwa ajali ya ndege, na Tunde maisha yamemlima kinoma. Basi mshikaji Tega akamwambia, mwanangu Tunde, haina noma, twende tukafanye kazi yote kwenye kampuni yangu ya TGIT Solution. Basi mshikaji Tunde akaja kufanya kazi kwenye kampuni ya Tega, na hao wawili basi unaambiwa walikuwa wanaingiza pesa nyingi kinoma. Basi miaka ikazidi kusonga mbele. Basi baada ya muda mrefu Tega alipotezana na huyu dada Fola, na huyu dada alikuwa demu wake zamani. Basi Tega na Fola baada ya kukutana tena wakabadilishana namba. Basi wakawa wanapigiana simu na wanazungumza ile pila tuku kinoma, mahaba yakawa ndio hayo. Basi Tega akamweleza mwanae Tunde kwamba Tega anahitaji kumwoa Fola. Basi kweli mahusiano ya Tega na Fola yakawa makubwa kinoma, yani hao wawili basi wakawa wanapendana tu, na huyu demu ukimcheki ana malengo kinoma na mshikaji. Wewe mshikaji akaona mamae hapa dems ndio huyu, yani hapa dem nimepata mwanangu. Basi Fola akasema ana mimba, na baadaye kwa sababu mshikaji ana pesa kinoma, unaambiwa dada Fola akaenda kujifungua.
Marekani, halafu anakuja kurudi kuishi Nigeria. Basi wakampata huyu mtoto wa kwanza anaitwa Hakimi. Basi mke wake Fola ni kama akawa na kiali fulani hivi baada ya kuzaa mtoto, yani kama analeta vipengele hivi, yani kama analeta kiali fulani hivi. Basi mshikaji Tega akaona isiwe tabu, akaandaa bonge moja la sherehe ya kumbukumbu ya ndoa yao. Halafu leo Tega kama surprise akampa mke wake Fola bonge moja la mgari kwenye hii kumbukumbu, kawa anafurahia kinoma. Basi na baada ya sherehe leo anarejea nyumbani, ni fulu kwenda kupigana miti, yani kwenda kudinyana kinoma. Basi mshikaji akawa anamiminia kinywaji bibie akisema, yani huu leo nitamdinya kudadadadeki, nitampelekea moto hadi sio poa. Lakini mara ghafla simu ikawa inaita. Basi mshikaji kila akitaka wacheze zile 10 kwa Kirumi zikiwa mara tatu, yani triple X, mambo yanagoma. Bibie kama analeta vipengele. Mara ghafla simu ya mshikaji inaita. Mara ghafla jamaa kama haelewi. Basi wakaanza kugombana kinoma hapa ndani kati ya Tega pamoja na mkewe Fola. Na mshikaji Tega hajui hata ugomvi umetokea wapi, lakini anakuja kuzinduka siku ya pili, mshikaji ametapakaa damu kinoma, eti mshikaji ameshamuua mkewe na polisi wanakuja kumnasa, na anaambiwa akijaribu kusema tu fyoko kitatumika kama ushahidi mahakamani, kitamlamba. Kwa hiyo mshikaji Tega lazima akae kimya, hakuna hata kusema fyoko wala nyoko. Basi mshikaji akakamatwa. Basi dada wa kazi kwenye huu mjengo ndio akaitwa mahakamani kama shahidi, na huyu dada wa kazi anatoa ushahidi kwamba kweli siku ya jana Tega alikuwa akigombana na mkewe, na baada ya Tega kugombana na mkewe ndio mke wake na Tega akapoteza maisha. Basi mshikaji Tega anapelekwa kwenye moja kati ya gereza. Gereza lina ulinzi mkali kubwa bababake, yani ili gereza hata sisimizi atoroki. Basi mshikaji akawa analia kinoma, hajui msala akafanyaje, lakini tayari yupo gerezani. Basi mshikaji anaumia tu, anamkumbuka mke wake Fola jinsi ambavyo alikuwa anapeana mahaba mazito, lakini leo tayari kimeshamlamba. Mshikaji yupo nyuma ya nondo anaendelea kunyea debe tu. Basi mshikaji akiwa gerezani anakumbuka kumbukumbu kibao za mkewe, na mshikaji chozi linamtoka tu. We, ilikuwa sio mchezo. Basi mshikaji akiwa gerezani leo anapigishwa kasi. Mara ghafla pana huyu mwana mmoja naye pia ni mfungwa. Huyu mwana yeye ni mjanja mjanja kinoma. Mara ghafla akiwa anapiga kazi ngumu gerezani akajitia mguu wake umevunjika ili apumzike. Kumbe askari magereza nao pia wamemzidi ujanja. Kama mshikaji mguu umevunjika, wakamwambia poa, oya wafungwa, huu ni muda wa msosi. Basi mshikaji akachomoka nduki kinoma ili akapate msosi, na askari magereza wakamwambia oya, acha usenge, mguu wako haujavunjika, rudi kupiga kazi, tulikuwa tunakutega tu. Basi huyu mshikaji jina lake anaitwa Lenda, yeye yupo gerezani miaka kibao, mpaka sasa hivi ameshazoea hali. Basi na mshikaji Tega akaona huyu mwana huyu hiki kichwa madini, ngoja nitengeneze ukaribu na huyu mwana Lenda kwa sababu huyu mwana yupo gerezani miaka kibao. Basi Tega pamoja na Lenda wakiwa gerezani wakawa karibu, basi wakawa ni washikaji kinoma unaambiwa. Basi mshikaji Lenda ye ni mtukututukutu kinoma, yani mwana kichwani kumechangamka kinoma. Mara mshikaji anafungua makufuli alafu mwana anaongea kinoma, yani mwana Lenda hiki kichwa ni madini mtupu, hata mgodi wenyewe hauna madini ya huyu mwana Lenda kichwani sio poa. Mara anafungua makufuli bila ufunguo, yani hiki kichwa kipo smart kinoma, lakini ndio yupo gerezani. Basi Tega akiwa gerezani hii leo akatembelewa na huyu dada wakili pamoja na mshikaji wake Tunde. Tunde sasa hivi ndio anasimamia kampuni ya Tega, na Tunde pamoja na wakili wanasema watampambania kinoma Tega hadi atatoka. Basi wanamfariji na Tega akaendelea kuwa gerezani na yupo karibu kinoma na huyu mfungwa mjanja mjanja anaitwa Lenda. Basi wanasimuliana msala, kila mmoja amekwaje hapa gerezani. Basi Lenda anamsimulia Tega, anamwambia mwanangu Tega, sikia, mimi mwanao Lenda nilikuwa na mtoto alikuwa na umri wa miaka 13. Basi huyu mtoto wangu binti yangu alikuwa anaumwa kinoma, halafu ndani mimi sina hata mia unaambiwa, na huyu mtoto wangu anahitaji milioni kama 20 hivi kufanyiwa upasuaji. Basi mzee baba nikaona hapana, nikaenda kuvunja KITM. Mara ghafla mapolisi mamwela wakaninasa, nikajikuta nipo gerezani. Ndio msala wangu ulivyo. Basi Lenda anaumia kinoma, amekuja gerezani kwa sababu aliiba pesa ili akamsaidia mtoto wake operation, na mtoto wake mpaka sasa hivi anaumwa kinoma. Basi kwa sababu Tega ana pesa kinoma uraiani, akamwambia usijali, nitakusaidia. Siku ambayo inafuata Tunde anakuja gerezani kumsalimia Tega, na Tega anamwambia Tunde kakamate pesa ukamsaidia mtoto wake na Lenda. Basi kweli Tunde anafanya hivyo, na basi Lenda pamoja na Tega wanaendelea kuwa karibu kinoma gerezani, kwa sababu Tega kamlipia pesa mtoto wake na Lenda amefanyiwa operation ya uraiani. Basi wana wakaendelea kuwa karibu kinoma, wakawa wanapiga stori na wakawa ni zaidi ya marafiki gerezani, wanasaidiana. Basi siku zikaendelea kusonga mbele hapa gerezani, anayekuja kumtazama Tega ni wakili tu. Rafiki yake Tunde hataki kabisa kuja kumsalimia Tega hapa gerezani tena. Basi Tega akawa anawaza kinoma anavyozungumza na wakili. Basi leo Tega akamwomba mwanae Lenda amfosie Tega apate simu, na Lenda akamwambia usijali, mimi na wahuni wangu hapa gerezani watakufosia, utapata simu na utazungumza na mwanao Tunde. Basi kweli wakaja kwa wahuni. Wahuni wapo gerezani wamepinda kinoma, yani wao ndio kama manyapala hivi, lakini wao ni wafungwa, wanakula sigara tu. Bosi ndio huyu hapa, bosi mshikaji fulani hivi ana kichwa kama ding dong. Basi Tega anafosi kwa hawa manyapala na anapata simu, anazungumza na Tunde. Na siku inayofuata Tunde anakuja hapa gerezani kumtembelea Tega, na Tunde anamwambia Tega, mwanangu, kesi yako ngumu hapa kituoni hauchomoki, pole sana mwanangu, ndio maana sasa hivi nimeacha kufuatilia kesi. Basi siku zikaendelea kusonga mbele, basi Tega anakamata simu kwa wahuni wa gerezani tena, anampigia Tunde. Mara ghafla hii simu ya Tunde anapokea huyu mtoto, na huyu mtoto mbona alikuwa ni mtoto wa Tega, na hii simu ni ya Tunde, na mbaya zaidi hii simu iko nyumbani kwa Tega. Basi Tunde anashangaa kinoma, ina maana Tega yupo na mtoto wangu na nini kinaendelea? Na mara ghafla anashangaa sauti ya mama inasikika inasema, wewe kwa nini umepokea hiyo simu? Ina maana mke wake Fola kumbe uraiani bado yuko mzima, na mke wake Fola sasa hivi ameolewa na mshikaji wake wa karibu kinoma Tunde. Sasa kuna mchezo gani unaendelea hapa? Basi Tega akiwa gerezani anadata kinoma, na mshikaji anaona hapana, ngoja nitacheza mchezo tu nitatoka. Basi huku kwa bibi Fola, kumbe bibi Fola sasa hivi anaishi pamoja na Tunde, na kumbe huyu mshikaji Tunde rafiki yake wa karibu na Tega ndiye ambaye alimshawishi Tunde ile siku ya kumbukumbu ya harusi kwamba Tunde akamate hiki kinywaji akamtilie Tega, na baada ya kumtilia Tega watamtengenezea msara Tega ili Tega aonekane amemuua mkewe Fola, na Tega atapelekwa gerezani, halafu Tunde pamoja na Fola wataishi pamoja. Basi bibi Fola akikumbuka ili tukio ambalo alimfanyia mmewe Tega, hili tukio ni la kikatili kinoma. Basi Fola akikumbuka anaumia kinoma, lakini mshikaji Tunde anamwambia usijali, Tega tayari yupo gerezani, we usijali, si tule maisha, achana na huyu mshikaji, tushamfunga huko, ni boya tu kwanza, njoo nikukumbatie hapa Fola, embu kula maaba hayo. Basi mshikaji Tega gerezani akawa anapanga mipango ya kutoroka. Basi mshikaji akaanza kuisoma ramani ya gereza. Basi aliyetumia muda mwingi kinoma kuisoma ramani ya gereza, na baadaye usiku mmoja ikiwa ni midnight, basi mshikaji Tega anatoroka gerezani kwa njia za panya. Lakini ile mara ghafla anavyojaribu kuchomoka, kumbe huyu mfungwa rafiki yake Lenda alishamsoma kitambo Tega kwamba anahitaji kutoroka. Basi ile mshikaji Tega anakaribia kuchomoka, mshikaji Lenda huyu hapa akamwambia, oya we choko, tunatoroka wote, mimi ni mwanao sana, sawa eh? Basi kumbe unaambiwa huyu mwana Lenda ana akili ya disio poa, yani hiki kichwa achana nacho, kilishamsoma kitambo Tega kwamba anahitaji kutoroka gerezani, na ikichuma kikawa kinaseti mipango na njia za kutoroka. Basi leo Lenda anamwambia Tega mwenyewe ni shanda njia. Basi wawili wakafanikisha kuchomoka gerezani, na baada ya kuchomoka Tega anafunga safari, anakuja kwa wakili wake aliyokuwa akimtetea kwamba nimetoroka gerezani kwa sababu sina hatia, nimeambiwa nimemuua mke wangu, kumbe yuko bado mzima, sasa nimerudi kulipiza kisasi kwa alionifanyia hivi. Basi huko nyumbani kwa Fola aliyokuwa mke wake na Tega, mara ghafla anatazama habari, anaambiwa kuna mfungwa ameshatoroka gerezani, anatafutwa kinoma. Na mara ghafla kwa Fola simu inaita, na bibia ile anashangaa shangaa, mlango unagongwa. Basi ile kufungua mlango, Tega huyu hapa, mshikaji ameshatoroka gerezani, huyu hapa. Basi Tega akaingia hapa nyumbani kwa mke wake Fola, akawa anatazama tu mazingira, jinsi ambavyo mshikaji amechezewa mchezo mbaya na huyu mwanamke pamoja na rafiki yake wa karibu Tunde. Basi na mshikaji Tunde anajitokeza na Tega anamuuliza Tunde kwa nini kamfanyia mchezo mbaya rafiki yake. Basi Tunde anajibu kwamba nilikuonea wivu baada ya wewe kufungua kampuni na kupata mke mzuri. Basi Tunde anasema akamuonea wivu Tega kwa sababu ndoto ya kufungua kampuni ya IT ilikuwaga ni ndoto ya Tunde. Basi Tunde baada ya kuona ameshindwa kutimiza ndoto yake, na ndiyo maana akaamua kumharibia rafiki yake Tega kwa kumshawishi Fola amfanyie tukio baya Tega ili Tega aende gerezani na Tunde amkamate mke wake na Tega huyu dada Fola, na ili Tunde aibe pia kampuni ya Tega. Basi Tega baada ya kujua haya yote anaumia kinoma.
Na mara ghafla polisi wanakuja kumkamata Tunde pamoja na Fola. Hawa wawili wameshiriki njama ya kumtengenezea kesi ya mauaji Tega, na basi Tunde pamoja na Fola wanakamatwa na polisi, na hawa wawili wataenda kuozea gerezani Segerea. Na basi baadaye Tega akiwa na huyu mwanaye wa karibu kinoma aliyekutana naye gerezani, mwanaye Lenda, basi Tega anakuja kwa mwanasheria, na basi Tega anafanikisha kumpata mwanaye Hakimi. Basi Tega ataendelea kuishi na mwanaye Hakimi, na tayari Tega ameshampata mwanaye. Basi Tega pamoja na mwanaye Hakimi na huyu mwanasheria wake na Tega huyu dada na huyu mshikaji wake walikuwa wote gerezani Lenda, wanafurahia kinoma na wanakuwa karibu, na maandishi yanapita na filamu inaisha. Umeonaje huu mzigo wa filamu? Basi dondosha umbea wako kwenye comment, lakini pia dondosha umbea wako, changia hii topic ya leo. Eti ukitaka kupika samaki ukishatia dagaa, je, ni nini ambacho kinafuata kutia? Dondosha komenti yako, lakini pia unaweza kutuma ujumbe wa sauti kupitia WhatsApp na vyote vitasikika na vitaonekana live on your big screen kwenye next recap. Na mimi naitwa Roboti na hii inaitwa Robotingwa TV. Basi usisahau kulike video, usisahau kusubscribe channel na usisahau kutauni on notification ili uwe wa kwanza kutazama recap mpya kila siku, na tukutane kwenye next recap. Bye bye, I'm out here guys.